Kwanza huwezi kuzungumza jambo bila kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa muhusika.
Ndio.
Pengine ungepata maelezo ya kutosha kutoka kwako. Ninyi vijana duniani ni wageni.
Ndio.
Mambo ya mapenzi ni kitu kigeni kwenu.
Ndio. Ndio.
Kigeni chochote kinawasumbua wanadamu. Maana huyu mtoto mchanga ukawa na mapenzi.
Mm.
Mapenzi yanaingia katika umri fulani ni kitu kigeni.
Yeah.
Yeah.
Kukosea watu wageni duniani ni muhimu, ni sehemu yao ya maisha.
Ndio.
Yeah, sure.
Hata ukija pale nyumbani kwangu, washroom au restroom mpaka nikuonyeshe.
Right.
Wewe ni mgeni.
Yeah.
Ukianza ovyo kufungua milango utafungua chumbani kwangu.
Na itakuwa haijakaa sawa.
Katika hali ya mihemuko ya aina 4 ile kwenye maisha, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani.
Mm. Mm. Mm.
Wewe duniani bado mgeni. Mimi na miaka 60 kwa mfano, wewe una miaka 40, wewe bado mgeni.
Ndio. Bado.
Ndio.
Unahitaji kuelekezwa kwenye safari ya maisha.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mapenzi ni jambo geni kwenye maisha ya vijana.
Ndio.
Hawakuanza mapenzi wakiwa na miaka 3 au 4.
Yeah.
Mm.
Chochote kigeni kina masumbufu kwenye maisha. Sisi tulio wenyeji wenye uzoefu tuwaelekeze vizuri hao wageni.
Ndio. Ndio inabidi sasa mtuelekeze, mtuweke kwenye njia ambayo inastahili.
Yeah.
Njia sahihi. Jambo linawezekana alikuwa na nia njema sana, lakini wapi anatumia kusema.
Mm. Na pia kuna namna jinsi ya mtu lazima anatakiwa kujua kuna namna ya kumwambia mtu.
Katika mazingira yapi? Umeitwa kwa lengo gani?
Ndio.
Tunakwenda kwenye lengo lililotuita tu.
Ndio.
Hapa siwezi kuzungumza kukaanga samaki, hapa tunazungumza habari ya
Yeah, ndio.
Ndio, ndio.
mahaba, habari ya mapenzi.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Ndio.
Ukiingiza jambo lingine unaharibu kitu, unaharibu
Unaharibu.
Kwa hiyo hapa kosa ambalo tunaenda kuliona baba ni kwamba njia iliyotumika sio sahihi.
jambo.
Lengo lilikuwa ni zuri,
Yeah.
Lengo jema sana.
lakini njia ambayo imetumika sio sahihi na eneo ambalo limetumika pia sio sahihi.
Sio sahihi. Sio mahali pake.
Haikuwa mahali pake.
Tuna faragha. Unajua mwanadamu anaweza kukosea kweli, lakini unazungumza naye vipi?
Mm. Right. Right.
Ujue mwanadamu ana siri. Hata kama unajua mimi ni mlevi, unataka kukosana na mlevi, piga kelele barabarani, wewe mlevi, mtagombana.
Ndio.
Hata kama amelewa, atakuuliza nani amelewa.
Yeah.
Anaonekana anayumba, lakini atakuuliza nani amelewa.
Yeah, kweli.
Kwa nini sana.
True. Na wanakuwaga wabishi haswa.
Hata kama anapepesuka, lakini ukisema wewe mlevi kwa nguvu, atakuuliza nani amelewa,
Nani mlevi, yeah.
Mm.
umeninunulia.
Yeah.
Ndio.
Lakini ukimuita pembeni, ukimwambia bwana leo umeongeza mzigo, atakwambia poa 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 rafiki yangu poa.
Mm.
Basi nyamaza, umetunza faragha yake,
Yeah.
Mm.
umetunza siri yake.
Yeah.
Sisi tunasema umbea ni kusema jambo la ukweli lakini hujaruhusiwa. Ndio tafsiri ya umbea.
Mm. Mm.
Udaku ni kutunga maneno, utapta ni kutunga maneno, lakini umbea ni kusema jambo la ukweli. Hananja mfupi, lakini sijakuruhusu useme mimi mfupi mpaka nikuruhusu.
Kweli.
Ni kweli mimi mfupi, lakini nani amekwambia uniambie mfupi?
Cha msingi uruhusiwe tu.
Hujaruhusiwa.
Ukipewa green light fanya unachoweza
Fanya,
Kwa
kufanya, pita,
yeah.
hiyo ndio
lakini kama iko red light bwana, inabidi utulie.
tulia kwanza na
Swali.